Nitamshangaa sana Zuchu nikiona kama yeye yuko tayari, yani akili yake ilimtuma akiwa na Diamond hatoshambuliwa. Diamond ni icon. Diamond ni mtu ambaye ni mkubwa sana nchini kwetu Afrika Mashariki, Afrika mpaka dunia kwa ujumla. Kwa hivyo lazima ushambuliwe, kwa sababu wapo pia ambao wanaume hawapendi Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond, na wapo wanawake hawapendi Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond.
Mr. Pimbi, nataka tulifahamu hili hapa. Ushawahi date na mfanyakazi wako unayefanya naye kazi, umemwajiri mdada mrembo, ushawahi date naye mfanyakazi wako?
Yeah, ishawahi kutokea kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho ikitokea huwezi kuzuia. Love is about feeling. Sawa? Na hiyo feeling huwezi kuicontrol kwamba itokee sehemu fulani na sehemu fulani isitokee. Na to be honest, huwa nawashangaa wale watu ambao wanashangaa kuona mfanyakazi anatoka na bosi wake. Sasa sijui walitaka nini, kucontrol nafsi ya bosi wake au nini. Mimi kwangu ishawahi kutokea, mimi nikatoka na mfanyakazi wangu.
Kwa huwezi kumshangaa Diamond akitoka na msanii wake Zuchu.
Siwezi kushangaa, ni vitu vya kawaida katika maisha. Kwani wewe mpaka hapo ulipofika umesikia story ngapi mtu katoka na house girl wake na tena mwisho wa siku mama mwenye nyumba mji umemshinda, house girl kabaki kama mwenye nyumba, kadumu kwenye ndoa, kadumu kwenye mji na kayaonja mafanikio makubwa.
Watu wanashauri kwamba usitoke na mfanyakazi wako, watu wanashauri kwamba usideti na mtu ambaye unafanya naye kazi ofisi moja, kwa sababu baadaye mapenzi yatakuja kuharibu kitu ambacho kimewakutanisha.
Hapana, hapana, hapana. I think ungeniuliza wakati una date na huyo mfanyakazi wako Mr. Pimbi kwenye Pimbi Empire, ni hasara gani ulizozipata na faida gani ulizozipata?
Ulikuwa unakula vitu vyako tu.
Hakuna ubaya. Sasa kama feelings zangu zinanituma kwake, shida iko wapi? Nitaelezea hisia zangu, kama hatonielewa it's fine. Tunabaki kwenye misingi ya kazi, mahusiano hakuna.
Kwa hiyo ni sahihi Diamond kula vitu vyake kwa Zuchu.
Hakuna ubaya. You cannot, yani hakuna kitu ambacho unaweza kila kitu kinazuilika duniani, ila sio hisia za mapenzi.
Mzee baba huyo.
Huwezi kuzuia hisia za mapenzi.
Okay. Sasa umeona kinachotokea pale, Zuchu ameshafuta kwenye bio yake pale Instagram ile sign under WCB. Watu na tafsiri kwamba ni moja ya sign kuonesha kwamba yeye anatoka kwenye record label, kwa sababu hata wenzake ambao walitoka kwenye hizo record label walianza hivyo hivyo. Rich Mavoko alifuta ile kwenye bio, Harmonize akafuta under WCB, Rayvanny akafuta under WCB. This time ni Zuchu. Mapenzi ndio ambayo amesababisha bidada atake kutoka kwenye record label ya WCB. Hauoni ni hasara ya kudate na mfanyakazi wako?
Sio mapenzi. Sio mapenzi. Mimi nakataa na napinga pakubwa sana kwamba mapenzi ndio yamesababisha. Harmonize alikuwepo pale ametoka, ni mapenzi. Rayvanny alikuwepo pale ametoka, ni mapenzi. Rich Mavoko alikuwepo pale ametoka, ni mapenzi.
Sababu ya Zuchu ni mapenzi.
Hata kama mapenzi yangekuwa hayapo baina ya Zuchu na Diamond Platnumz, ikiandikwa imeandikwa. Hivi vitu vingine tunazunguka kutafuta sababu tu. Lakini wanamuziki wangapi ambao hawana mahusiano ya kimapenzi na mabosi zao katika record label zao, na wameondoka wakiwa hawana mahusiano ya kimapenzi, wameshindwana tu kwa sababu za kikazi. So I think tusijumuishe mambo ya kwamba mahusiano ndio yamepelekea kufelisha, wakati tunayo mifano hai ambayo tumeiona. Wengi wao wamefanikiwa katika mapenzi na kazi. Aika na Narili mpaka kesho wapo katika mahusiano yao na kazi inaendelea.
Ile inaonekana kama Zuchu anatabika sana kwa mapenzi yake na Diamond, kwa sababu anakuwa anashambuliwa sana hadi kiasi kwamba anaona kwamba kazi zake za muziki hazizungumziwi, anazungumzia tu katika skendo tu. Unazungumziaje?
Mimi nitamshangaa sana Zuchu nikiona kama yeye yuko tayari, yani akili yake ilimtuma akiwa na Diamond hatoshambuliwa. Diamond ni icon. Diamond ni mtu ambaye ni mkubwa sana nchini kwetu Afrika Mashariki, Afrika mpaka dunia kwa ujumla. Kwa hivyo lazima ushambuliwe, kwa sababu wapo pia ambao wanaume hawapendi Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond, na wapo wanawake hawapendi Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo Zuchu kabla hajaingia kwenye haya mahusiano alipaswa kugundua hili na kulifahamu kwamba hili ni jambo ambalo lipo.
Okay. Na mzee baba huko Netflix anakuambia I'm single. Anakuambia kwamba mimi sina mwanamke.
Ni hatua tu ambayo yeye Diamond ameamua kuifanya, na hizi hatua amezifanya mara ngapi, na mwisho wa siku tumeona bado akiwa na Zuchu. Kwa hiyo hizi ni tambo ambazo mara nyingi mtu na mpenzi wake wakiwa wamegombana, kuna namna fulani huwa tunafanya, especially sisi wanaume, hata wanawake pia, kuna namna ambavyo tunafanya kuonekana kama upo kwenye mapenzi mapya ama uko single, unafurahia usingle, ili mradi tu kumkera yule ambaye wewe ulikuwa katika mahusiano yake. Kwa hiyo I think hizi ni panic tu za mahusiano kuvunjika basi, lakini sidhani kama kwamba Diamond eti kwamba amedhamiria kumuumiza Zuchu.
Nimeona Zuchu ana influence kubwa sana kwa lika fulani vya mabinti, wamekuwa wakimtazama kwa sababu hata ukienda sehemu fulani hivi ukimkuta bidada mzuri mzuri mdogo mdogo, watu wanamuita wewe Zuchu. Yaani mtaani tuna wakina Zuchu wengi sana, na tunaona hawa watoto ambao wamekuwa influenced by Zuchu wamekuwa wakiumia sana kuona kwamba Zuchu anafanyiwa hiki kitu na Diamond. Watu wanauliza kwenye comment, au bidada ambao wamekuwa wakimpenda sana Zuchu na wamekuwa wakijiita Zuchu kwa mitano, wanauliza kwenye comment, Diamond kwa nini amekuwa akiwaacha wapambe wake wanamuumiza sana Zuchu, especially huyu Juma Lokole? Unahisi ugomvi wa Juma Lokole pamoja na Zuchu ni upi? Mr. Pimbi, una taarifa nyingi sana, hebu tupe kidogo ambacho kwa busara zako unahisi Juma Lokole kumwataka sana Zuchu sababu ni nini?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Zuchu. Kwa takwimu zangu za haraka haraka, yeye ndiye mwanamke ama msichana pekee ambaye ameweza kudumu na Diamond Platnumz kwa muda mwingi ama kwa kipindi kirefu.
Ndio maana wanamuita King'ang'a.
No matter what, unang'ang'ania pale unapong'ang'aniwa. Yeye kama angekuwa anang'ang'ania pasipong'ang'anika, usingemuona anang'ang'ania. Kwa hivyo kwanza mimi nimpongeze. Yeye ndio mtu pekee ambaye ameweza kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Wanawake wote aliodate nao Diamond Platnumz, Zuchu amejitahidi sana kudumu kwa muda mrefu sana. Maanake pia ameonyesha nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo hilo tunapaswa kumpongeza. Kitu kingine ambacho nimwambie tu Zuchu, haya mambo ya Juma Lokole, si fulani fulani ameongea, Zuchu anatakiwa afikie hatua ya zoee, kwa sababu wakina Juma Lokole ni wambea, kazi yao ni umbea na wanaishi kwa maisha hayo. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza kumzuia Juma Lokole pamoja na wengine tu kibao. Hawa ma role model wa Zuchu ambao wanajiita Zuchu mitaani kuumia na kumshambulia Diamond Platnumz wako sahihi, kwa sababu mtu mpaka anajiita Zuchu au anaitwa Zuchu manake anamkubali Zuchu, so manake wanampenda automatically, lazima hawatajisikia vizuri kuona Zuchu anateseka kwenye mapenzi. Kwa hivyo kwa kujibu, nadhani hapo nitakuwa nimekujibu sahihi.
Okay. Na huyu Juma Lokole hujamtagi kidogo hapa Juma Lokole, hatujamzungumza Juma Lokole. Unafikiri kwa nini? Sababu ni ipi sana Juma Lokole mpaka anapata ujasiri wa kumwataki mwanamke wa bosi? Mpaka Zuchu anafikia hatua ya kwenda kushtaki media ya bosi wake, on media, aenda kushtaki media nyumbani kabisa na anaandika barua ya kisheria. Unafikiri jambo litakuwa ni kubwa sana? Juma Lokole kwa nini anapata ujasiri wa kumwataki Zuchu?
I think kwenye issue ya Juma Lokole kupata ujasiri wa kwenda kumwataki Zuchu, mimi sijaona kama kuna kitu kibaya sana ambacho Juma Lokole amekizungumza labda kina ubaya kwa asilimia kubwa. Nadhani kitu ambacho labda Juma Lokole amekizungumza ni kimemuumiza Zuchu kwa sababu ya nyakati ambazo Zuchu anapitia. I think kama angekuwa ana uelewano na Diamond Platnumz, Juma Lokole hata angeongea vipi kisingemuumiza Zuchu. Hata wewe ushawahi kuwa na mahusiano. Mahusiano yako wewe yakivunjika na ukiwa unamhitaji yule mtu, alafu mtu akaja kukuzungumzia na akimgusia yule mtu, lazima utaumia, sababu yule mtu umeachana naye ama haupo katika maelewano, ikiwa moyo wako bado una mapenzi juu yake. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu hii ya Juma Lokole haijamuumiza Zuchu, imemuumiza kwa sababu ya kipindi anachokipitia. Lakini Juma Lokole amemzungumzia Zuchu mara ngapi? Why leo ndo ije kuonekana hivyo? So I think ni kipindi ambacho Zuchu anapitia kibaya, ambacho hana maelewano na mwenza wake Diamond Platnumz, Automatically ukimsema chochote kile lazima atajisikia vibaya.
Kwa hiyo ni sahihi hata kufikia uamuzi wa kutaka kuondoka WCB.
Zuchu kuondoka WCB hawezi kuropoka kama anavyoropoka hivyo mitandaoni.
Kaondoa pale sign under WCB.
Ndio, kuondoa sio kusign out kwenye mkataba, contract. Sawa. Maana hapo Zuchu kuondoa mitandaoni sio kwamba umevunja mkataba. Hapana, ni ukosefu tu wa nidhamu. Kitu ambacho hata kikizungumzwa watu wanakiweka sawa, anarudisha. Kwa hiyo bado Zuchu hajavunja mkataba. Amefanya tu uvunjifu